Ni Clinging to Christ, ama kwa Kiswahili kuungana na Kristo. Lakini kabla ya hiyo, usijiulize mimi ni nani, nitakwambia. Jina ni Jonah Waitage, na mimi ni mume wa mke wa jinsia ya kike, mke mmoja. Kwa pamoja, mume wa mke wa jinsia ya kike. Tahadhari, kama wewe ni mvulana na unakusudia baada ya masomo kutuambia ya kwamba unataka kuoa mwanaume ni mwenzako, onyo, katika ombi la mwisho leo hii, ni heri tutakapoomba ukienda kumeza hiyo chakula uanguke mara moja, pup, ufe, tukuzike Mkristo kuliko utuletea aibu. Haleluya! Hata msiposema amina. Kama wewe ni mwanadada na unakusudia baada ya masomo yako utuletee mwanamke mwenzako ati mom, dad, nataka kuolewa na huyu, shame on you. Heri tukuombee, ukienda kukunywa maji uanguke mara moja, ni postpone safari, tukuzike Mkristo kuliko utuletee aibu na ushoga na usagaji. Haleluya kanisa. Baada ya kusema hiyo, mke wangu mpendwa na watoto wangu kadhaa, mimi natoka katika jamii ya Kalenjin, hatutaji idadi ya watoto kwani ni ng'ombe. Wamenipa salamu, je, mnazipokea? Nikapita kwa mama yangu mpendwa pale panaitwa Madharo. Najua mimi nimelelewa katika the old Koiluget district. Wakati huo tulikuwa na kina Kameja, Kapkeno na kadhalika. Sasa mama yangu akanituma na salamu. Ni wangapi wanapokea za mama na baba na dada yangu mwingine na ndugu zangu wakazipokea? Haleluya, asanteni sana. Bila kupoteza muda tuombe. Mtakatifu Baba mwenye enzi, sifa na utukufu ni kwako Baba. Wacha niweze kuichuka, wewe ukainuliwa, na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa wale ambao ni wasomi, nimeandika katika lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kimombo. Kwa ajili ya kanisa na umati wa watoto wadogo, nitaweza kunena katika lugha ya Kiswahili. Fungu letu kuu ni kitabu cha Yohana sura yake ya 15 aya yake ya 4. Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokuwa ndani yangu. Unapoendelea kutafakari somo hilo, naomba niongee na watoto kidogo. Najua sasa mimi napenda watoto, napenda tu na ningependa wote tuhusike. Watoto, halo, sema kukaa ndani ya Yesu. Sijasikia watoto. Watoto hawaongei kama watu wazima. Unaongea na sauti. Kukaa ndani ya Yesu. Msiposema na nguvu, sitasema hadithi. Sauti tena. Unajua niliwasaidia kusema, sasa mnasema pekee yenu. 1 2 3. Mnajua kukaa ndani ya Yesu? Hebu simama, simama kidogo wakuone. Simama wewe, simama. Mnamuona huyo? Ninawapatia hadithi ya msichana kama huyo. Keti sasa. Huko kwetu kuna msichana anaitwa Chela. Semeni Chela. Chela siku moja long holiday, sema long holiday kama ya Disemba, si ndio? Novemba, Disemba. Sasa Chela akawa anachunga mtoto wao yule mdogo. Anaitwaje? Yeye alikuwa anamuita baby. Sema baby. Sasa Chela akaambiwa, Chela, kaa na baby, nakimbia sokoni nikuletee nini? Wewe ungesema uletewe nini? Sweet, mkate, chocolate, soda, yogurt, matunda. Sasa Chela naye akasema kenye anataka kuletewa. Mama yake akamwambia, ninakuja haraka. Ninakuja nini? Haraka. Sasa kaa na Chela uchunge mtoto mzuri, narudi saa hii. Mama ndio huyo Chukua njia akakimbia sokoni. Chela na yeye akaona hakuna haja tukae hapa, na leo hakuna mvua, kuna jua huko nje. Heri twende tucheze na Chela kwa nyasi. Akachukua leso, akabeba, akaenda, akatandika hapo chini. Akachukua baby, akakuja akamweka, akaanza kukata maua. Unajua venye maua inakatwa? Alafu anakuja kusema baby, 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 akacheka. Alafu sema punde si punde. Yaani kwa dakika chache Chela akaachia mtoto maua, alafu akakimbia shortfall, alafu akamwambia ninarudi, ninarudi, ninarudi. Akachomoka. Akachomoka hapo kwao. Sema hapo kwao kulikuwa na ni karibu na barabara. Kulikuwa ni karibu na barabara na ni karibu na town. Ni karibu na nini? Town. Kwa hivyo mama ataenda na arudi saa hii, hata aendi na boda. Hapo karibu na kwa kina Chela kulikuwa kuna jengo gorofa. Sema gorofa. Wangapi wameona gorofa? Gorofa ni nini? Ni nyumba iko na maji hapa juu. Iko na nini? Iko na nyumba ingine na nyumba ingine na ingine na ingine. Sasa Chela akiwa amekimbia pale, kuna mwenda wazimu. Nani? Kwa lugha ya mitaa tunaita mwenda. Tunaita nini? Mwenda. Mtu kichaa. Mad person, mad man. Yeye anapiga watu, anarushia watu mawe, anapiga watu na kitu yoyote yenye atapata. Sema kitu yoyote yenye atapata. Sasa mwenda wazimu alipokuwa akipita akiimbaimba vitu yake anaimba, akaona katoto kanaketi peke yake kwa nyasi kwenye leso. Akasema ye! Alafu akakimbia akakuja akashika mtoto. Mtoto, watu wazima, mtoto anashikagwa wapi? Halo, mtoto anashika wapi akiwa ameketi? Ukitaka kuinua mtoto, yaani mnataka watoto wa shule wanionyeshe. Sasa mwenda wazimu anajua mtoto anashikwa huko. Mtoto mwenda wazimu akashika mtoto mguu na akaanza kukimbia, na wakati Chela anatokezea hapo nyuma ya nyumba, anaona mwenda wazimu anakimbia na nini? Akapiga nduru. Mwenda wazimu anasema ah! Chela anarudi akipiga nduru, akapiga nduru, watu wa kijiji wakasikia. Mkisikia mtoto anapiga nduru akisema huyu amechukua mtoto, mtaketi kwa nyumba kina mama. Wamama wakatokea wakaona mwenda wazimu ule anapiga watu, ameshika nani? Mtoto. Wamama wakasaidia kupiga nduru. Wazee naye wakatoka. Mkisikia wamama anapiga nduru, elda mtatoka. Kutaka kutoka, mwenda wazimu anarushia watu mawe. Kwa ghafla bin huu, mwenda wazimu akapanda juu ya ghorofa yenye inajengwa. Sehemu yenye inajengwa. Ameshika mtoto wapi? Na akaenda akakaa hapo kando, akasema, nyinyi, mtu akikaribia na achilia, ataachilia ama hataachilia? Watu wakapiga nduru, chief akasikia, chief akakuja na askari, lakini mwenda wazimu akasema mtu akikaribia hapo naangusha nini? Na ameshika mtoto namna gani? Hey, hey. Kama wewe ndio ungekuwa mama yake ungesikiaje? Wamama anaanza kuniambia ati tunasikia kakitu kamefanya kwa tumbo. Wa! Baba Elda, nilisikia wewe ndio elda wa church. Ungesikiaje ukiona mtoto wako ameshikiwa hivi? Ama ungesema ninaenda nimtoe huko? Hata chief alipojaribu, askari anaambiwa ruka hapo na achilia, na akafanya mtoto hivi, watu wakasema woi. Alafu najua wakale wanajua kusema we matobe, yaani msiso. Sasa sema kukaa ndani ya Yesu. Chela akakumbuka Kuna pastor alikuja kwetu akatuambia, ukikaa karibu na Yesu, ukikaa ndani ya Yesu, ukiomba lolote Yesu atafanya. Niwaambie alifanya nini? Ngoja niwaonyeshe. Chela akasema songa, akaenda kando, akapiga magoti, akaanza kuomba, Baba, ninakushukuru kwa sababu niko ndani yako. Watu wazee wa kanisa wakakuja akasema, we mtoto we, hebu toka na maombi yako hapa, toka, unatusumbua. Enda huko, enda huko uombe huko, ama uenda kanisani uombe kanisa. Hapa kuna kesi tunashughulikia, mtoto wako juu. Mtoto akaongeza sauti. Sema kuongeza sauti ya maombi. Msiposema ninaachia hapo. Sema kuongeza sauti ya maombi. Watu wakasema tunashughulikia mwenda wazimu, kuna mtoto mwingine naye anakaa kama mwenda wazimu anatusumbua hapa. Kabla maombi haijafika katikati, kukatokea mwenda wazimu mwingine. Wakakuwa mwenda wazimu wangapi? We, toka toka, songa songa songa. Anapita katikati ya watu, akafika mbele ya watu akauliza, nani ako na wembe? Nisaidie wembe, nisaidie wembe. Nimesema nisaidie wembe, nisaidie wembe. Watu wakashindwa. Sasa wenda wazimu wamekaa. Kuna mtoto hapa ametusumbua, kuna mwenda wazimu ako na mtoto huko, mwenda wazimu mwingine anataka kukata watu, anaitisha wembe hapa. Nimalize story, si ndio? Tutamalizia baadaye. Mtu mmoja akakuwa mwerevu akasema tuanze kuondoa wazimu moja moja. Kwani hakuna mwanaume ako na wembe hapa ama mama ako na wembe kwa kibeti, tusaidie huyo atuondokee. Msichana naye amemaliza mao. So mwenda wazimu amebaki ni huyu, ndio tushughulikie ule. Jamaa mmoja akatoka kwa kibeti akasema ndio hii wembe mpatie, akapatiwa. Akasema asante, asante, na akatoka. Yule wazimu mwenye alikuwa juu akaona wazimu anakaribia, akasema we, ukikaribia nitaachilia mto. Akamwambia we, hii ni nini nimeshika? Na ako huko juu, hii ni nini nimeshika? Ule ako juu akasema ni nini? Akamwambia nikate ghorofa ianguke ukufe. Akasema usikate, nitakata. Si nimesikia hutaki kushuka, nikate. Akasema woi, sema chochote unataka nitafanya, usikate. Akamwambia shuka na mtoto haraka mpaka mahali niko. Yule mwenda wazimu kwa haraka akashuka na mtoto ameshika, akasema patiane mtoto huko ama nikate ikuangukie. Akasema hapana, usikate. Akamwambia unapeana, kimbia ukiangalia nyuma, ninakata ikuangukie. Na unajua inafika huko, nikate. Yule akakimbia mpaka kwa gate akisema woi, usikate, na akakimbia mbio. Saa hiyo mama ameshakumbatia mtoto ama bado? Mama amemkumbatia mtoto. Yule mwenda wazimu akasema shikani wembe yenu, na akaanza kukimbia akitoka nje ya gate akifuata mwenda wazimu yule wa kwanza. Nani alisababisha mtoto aletwe? Nani alisababisha mtoto ashukishwe chini mpaka aletwe kwa mama yake?
Chela. Chela.
Si Chela, ni Chela aliyeunganisha na Yesu. Yesu akaleta mtoto. Haleluya. Yesu akasema mkiishi, mkibaki, mkikaa ndani ya nani? Ya Yesu. Sikia, anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Shida, kuna watu wanakaa karibu na Yesu. Hebu mwangalie mwenye amekaa karibu na wewe. Anakaa kama ako karibu na Yesu ama ako ndani ya Yesu? Muulize uko karibu ama uko ndani?
Uko karibu ama uko ndani?
Amekujibu nini?
Ndani.
Ako ndani ama karibu?
Ndani.
Nataka niongee na vijana. I wish ningejua kama church ama local church inakuja hapa. Ningeambia mwambie vijana wenu waache rali zingine, tumalizie yetu hapa. Ikuwe ni Global Youth Day leo na ikuwe rally. Na watu wa CU, mkitaka kunialika nitakuja. Mimi hata mkinialika makanisa zenu ama za Jumapili ninakuja. Lakini nikikuja msumari kwenye moto. Leo hii vijana, fungua macho vizuri.
Ukijaribu kuangalia vile tunavyoenenda katika dunia, King James inasema hivi, abide in me and I in you. Yaani kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na unaambiwa kwamba hata kupita mtihani, najua ni vile haijaandikiwa kila kitu hapa. Hata ukitaka kupita mtihani hauwezi kuzaa grade yoyote, bear fruit bila Yesu. Ati nimesema nini? Elda, ati mtihani na Yesu ni kitu kimoja. Biology. Amjambo watu wa biology. Biology means, na msiende kuandika venye nimesema kwa nini yenu. Biology is a Greek word. Bio means life. Logy means study. So biology is the study of life. Jesus is the source of life. Yaani kuna haja gani mimi nitaabike kukran mitochondria nikiwa na Yesu? Nasoma, nafundishwa darasani, ninajua kuna hii na hii. Yesu nipatie nukuu, na rekodi kila kitu. Siku ya mtihani sihitaji karatasi kwa mfuko, nahitaji Yesu. Haleluya! Nahitaji nikikuja karibu na Yesu. Yesu, sisi tunasema ati skeleton, ati sijui hapa kuna mfuma, sijui una kwa mkono ya nini. Naambia Yesu uliniumba, leta kila kitu. Cha cha cha, namalizia. Haleluya. Twende kwa chemistry, physics kwanza, alafu turudi kwa chemistry. Physics, everything that has weight has, everything that has matter has weight. Nasema kitu kama hiyo, usiandike kenye nasema, wewe utaangalia kenye ulifundishwa. Kila kitu kilicho na matter kiko na uzito. Yaani unang'eng'ana kusoma juu ya gravity, na mwenye kuumba gravity yeye alisema na iwe. 4 years, 4 years uking'ang'ana na gravity, na yeye alitumia only 1 second. Na sasa unang'ang'ana ati ya nini? Connect with Jesus. Hallelujah. Anakuja anatembea juu ya bahari, bahari juu ya maji, hasink. Na hapa tusiongee juu ya chemistry. Chemistry lazima ufanye reaction. Na ukishafanya reaction, ufanye kila kitu yenye inahitajika, you mix this and this, CHO C6 H11 O22. Sijui kama inaendaga hivyo. Ati sijui una form carbohydrate. Sijasema hivyo inaenda. Ukina form na yeye mwenyewe, yani mpaka umix vitu zingine kwa chemistry ya jikoni ndio utengeneze chapo, utengeneze nini? Mkate. Yeye peke yake jamaa kaboi kafulani kalikuwa kamebeba just samaki wangapi na mikate ngapi? Si mkate wa tosti, ilikuwa ni chapo, uliza vizuri. Na ni chapo ile ya watoto, so inaweza kuwa ni pieces alikatiwa na mama yake. Mkienda mkutano ya Yesu baba, usienda kusikia njaa, shika hii kwa kale ka plastiki kadogo kijana kakaeka hapa. Na kuna watu kunusa chakula. Jamaa moja anaitwa kina Petro anasema, Yesu, kuna kakijana hapa kako na chakula, hata hajajua ni kiasi gani. Yesu akaambia ketisha watu kwa nyasi, akafanya chemistry. Alichukua tu chakula hivi akaweka juu, chemistry ikaingiana, watu 5,000 na zaidi. Biblia yangu inaniambia ni wanawake walihesabiwa. Na ujue tu wanawake hawakuhesabiwa na watoto. Na ujue katika umati wowote walio wengi ni nani? Wamama na watoto. Lakini wanaume walihesabiwa ni 5,000. So una multiply by 2. Wanaume 5,000, wamama na watoto kama 10,000, wote karibu 15,000. Kwa chemistry, single chemistry, everybody akashiba na ikabaki 12 baskets. Yenyewe yenye ilitoka haikuwa inatosha hata basket moja, lakini mabaki 12 baskets. Wow. Siongei mengi. Connect with Jesus. Today tunapoangalia vijana wetu lazima tuweze kujua, lazima tuweze kukua connected na Jesus. Kivipi? Yesu anasema mimi ndimi mzabibu nanyi ni matawi. Katika mstari wa 5, Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi. Hiyo ndio mfano wa mzabibu. Na tunapoangalia mambo yanayosumbua vijana wetu siku hii ya leo, tunaangalia ya kwamba kwanza lazima ufahamu mambo tangulizi, ya kwamba kwanza unaposoma Mwanzo sura ya kwanza aya yake ya 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamke aliwaumba. Hiyo ni 27. Kwa hivyo hebu angalia mwenzako, geukia tu mwenzako, mwambie unafanana na Mungu. Hata kama unaona kichwa inafanana ya Probox, anafanana na Mungu. Haleluya. Lakini sikia kidogo, tulipokuwa tumeendelea, Adamu akaja akala tunda alilokuwa amekatazwa, na baada ya kukula tunda akapoteza umaarufu, akapoteza sura ya Mungu, akapoteza utukufu wa Mungu. Ndiposa Warumi 5:12, hata kwa dhambi ya mtu mmoja, dhambi kwa kosa la mtu mmoja, dhambi iliingia dunia nzima, na dhambi hiyo ikatawala kuanzia Adam mpaka wewe na mimi, wote tukahesabiwa dhambi. Lakini namshukuru Mungu kupitia kwa Yesu Kristo katika mstari wa 8, Warumi 5 mstari wa 8 na 9, hata tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu akamtuma Yesu Kristo akatukomboa katika dhambi. Yaani kile tulipoteza katika Adamu tukarejeshewa katika Yesu Kristo. Haleluya! Utukufu, sura, uwezo tuliokuwa tumepoteza kupitia kwa Adamu, kwa kifo cha Yesu Kristo akaturejeshea. Kwa hivyo mimi na wewe leo hii tunapomrudia Mungu, tunaporudi kwa Yesu, anatuleta kwa Baba tukiwa tumekuwa watoto halisi wa Baba yetu. Kwa hivyo leo hii vijana wengi, wavulana kwa wasichana, watoto wetu, hata kanisa linapitia changamoto kubwa, kwa sababu watu wengi hawajataka kujishughulisha na kuungana na Yesu. Unapoangalia vijana wetu wanasumbuliwa na msukumo wa wanarika, peer pressure. Hicho ndio kitu kinachosumbua sana. Unapata watu wanataka tufanane na mtu anakuuliza, nimeona watoto wengi saa hizi wamevaa sare za shule, yani uniform, wako wazuri. Halo, mko beautiful. Wanaume mko handsome. Hata hamjasema hiyo. Nimesema wanaume mko handsome. Hawasikii hata hawa, labda hapa wanasikia. Wanaume mko handsome. Hawako. Wanaume wenye mko hapo mko handsome. Ladies mko beautiful. Ladies mko beautiful. At least ladies wanasikia. Ukienda huko jamaa anza kukwambia aki uko beautiful, mwambie hata mhubiri alisema. Because of Jesus. Lakini wacha wafike nyumbani, baba na mama wanang'eng'ana siku kama ya leo waende kanisani, alafu wanaambiwa vaa nguo hiyo, anasema mam, alafu niende nionekane kama mzee. Mimi ni nyanya. Kwani mimi ni nyanya? Yaani mnang'eng'ana wavae vizuri kwa sababu wanataka kuvaa vile watu kwa street wanavaa. Kando na pia pressure, social media influence. Kama kuna kitu imeharibu zaidi, sitaki kuongea juu yake social media, ongea juu ya TikTok. Nashangaa mnapiga picha kina dada mumevaa nguo zimebana, tena mnapiga tuone makalio, alafu mnaanza kudance, tuone nini? Tuone uchafu. Sikia, pornography and immorality. Kuna watu saa hii wazazi hata wenye wako hapa, tunaweza kuchukua simu zetu tuziangalie, tutashangaa kile mnaangalia ndani yayo. Nilikabiliana na mwanafunzi mmoja alikuja kwenye ofisi yangu. Mimi nafanya kazi na serikali. Akaja katika ofisi yangu akawa anahudumia na mwenzake. Punde si punde moto ukaisha, ama moto ukawa unaelekea kuisha kwenye simu janja ama smartphone. Yule mwenzangu akaniambia, si umchajie huyu mwanadada simu. Nikashika simu nikaingiza kwa moto, nikamuuliza, mwanadada, penye umeniletea simu nikakuangalia macho yako, mbona ulikuwa unatazama mambo machafu? Akaniambia, mimi nani? Mimi huwa ninaenda kanisa. Nikamuuliza, dada, sijakuuliza unaenda kanisa huendi, Mkristo usi Mkristo, nimeuliza swali, mbona unatazama vitu vichafu kwenye simu? Akaniambia, mimi sijatazama. Nikamwambia fungua simu. Akafungua. Tayari ashazima data, tayari ashafanya kila kitu. Nikamwambia lete simu, fungua. Nikagusa kidogo, twende Google.
Nyeshe, huyu mwanadada alikuwa anaona nini? Nikamwambia, akaniambia, ni leo tu ndio nimeona. Dada zangu, ndugu zangu, ni nini hicho tunachoangalia kwenye runinga, kwenye televisheni, kwenye vitarakilishi ama kompyuta ama kwenye simu janja? Tunajiuliza, wengi wetu wanavuta madawa ya kulevya, wengine wanajidungia, wengine hata wanatumia pombe, wengine wanasema si pombe, ni wine. Hata ubadilishe jina uite milk na ni pombe, yote ni pombe. Ati wao sisi ni Wakristo hatukunywi. Nani alisema? Nitakwambia saa hii. Sikia, wengi wanasumbuliwa na mambo ya masomo. Ndikosa nikasema ya kwamba unapoungana na Yesu masomo yako yanalainika. Usipoungana na Yesu, hata kioo tu, kioo nyeupe yake hujui ilinunuliwa namna gani. Kioo kimekaa kwenye ukuta hivi, unachukua mawe unaigonga na unaanza kusema haki yetu. Hiyo ni ujinga. Mpaka ungane na Yesu ujue sio kioo, sio chakula jikoni cha shule kilinileta, kilichonileta ni kutafuta maisha kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo jambo lingine ni depression and loneliness, msongo na upweke. Kuna watoto ambao wametoka katika jamii, baba na mama wanagombana kila siku. Mtoto anajaribu kusoma, anasikia nimefika mwisho. Sikia, ukikosa mzazi ama baba, kama wanapigana na wanatoroka, kuja kwa Yesu, anaweza kukusaidia akakuondolea msongo na kukuondolea ule upweke na kukujulisha kwamba anakupenda. Haleluya. Sikia jambo lingine la mwisho, vijana wetu wanataabika na mambo ya kutafuta pesa za haraka, tunaita kwa lugha ya kimombo gambling. Sijui sport pesa, sijui nini. Saa hii kunatokea si helikopta, ni ndege inakuja inakubeba hivi, inakutupa katika ulimwengu wa utopia, ulimwengu wa kutorudi nyumbani. Zamani tulikuwa tunasema ulimwengu wa kusadikika, ulimwengu wa kimawazo. Unaanza kuzama katika mawazo. Na kama wewe ni mzazi na bado unafanya betting, kama wewe ni mzazi unafanya aviator, unafanya sport pesa, tubu leo hii. Yesu akikuja kesho, mimi sitakuweko, nitakuwa wa kwanza kumlaki, nitakuwa wa kwanza kumlaki. Lakini wewe utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Utachelewa kama wewe bado unafanya betting. Nikiita wito uwe wa kwanza kusimama, maana wewe unahitaji kutolewa kwa himaya ya shetani, maana betting ni shetani, na nimesema na capital letter, na ushindwe kabisa usipotubu. Na kama kuna watoto ambao wanaenda wanachukua simu za wazazi, mnaenda huko mutubu, mutoke kwa devil worship. Haleluya. Baada ya kusema hiyo, nasema ya kwamba shetani anatumia mbinu hizi kusudi ajaribu kushika vijana waweze kutoka katika himaya ya Mungu, lakini namshukuru Yesu kupitia kwa njia ya ajabu anasema tuunganike na yeye, tuje tuunganike na yeye. Anatupatia maisha mazuri, anatupatia uelekevu, anatupatia njia nzuri ya kuweza kuishi. Unapoangalia vizuri katika jinsi Mungu anavyosema tuishi ndani yake, Yesu anasema tukae ndani yake. Yaani kuishi ndani ya Yesu inamaanisha muunganiko, connection. Ni kana kwamba nichukue hizi mitambo na nisiunganisha na umeme, haitasaidia. Mpaka niunganishe na umeme tuweze kuangalia vitu tunavyoviangalia. Lakini bila Yesu ambaye ndio umeme wetu, marafiki watatusumbua, shetani atatusumbua, uchumi utatusumbua, magonjwa yatatusumbua, na mambo hata ya dunia hii. Ikinyesha sana inakusumbua, jua ikikuja inakusumbua, mimea ikiiva inakusumbua, njaa ikikuja inakusumbua, mwalimu akisimama mbele unasikia kukufa, mwalimu akiondoka unaanza kusema kwani tulikuja shule hii kuketi hatuwezi kufundishwa? Wakikuja kufundisha kwani hawezi tupatia break? Yaani kila kitu kitakuwa kikisumbua. Haleluya kanisa, haleluya, tuko pamoja. Katika 15 mstari wake wa 5 Yohana anasema ya kwamba mimi Mzabibu, nanyi ni matawi. Yesu anataka kusema yeye ndiye mwanzilishi na sisi ni matawi zake, ni connection za Yesu. Sisi lazima tuunganike na Yesu, na anasema ya kwamba yeye akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Ukitaka kufaulu katika mitihani, ukitaka kufaulu katika kila jambo unalolitenda, ungana na Yesu. Mimi sina wakati wa kueleza ushuhuda wangu vile nimeishi na Yesu na nikaconnect na Yesu na mpaka leo hii ninaishi na Yesu. Yale mazuri yameandama na mimi. Wacha nikwambie hata siri, hata hutatafuta kazi, kazi itakutafuta unapoungana na Yesu. Kama wewe ni mwalimu, sikiza leo hii, ukiamua leo kuungana na Yesu kikamilifu, mwaka huu lazima upande cheo. Kama wewe ni senior teacher, lazima ukuwe deputy. Kama wewe ni deputy, lazima ukuwe principal. Na wafanyikazi wote, kama uko na biashara na wewe umeunganika na Yesu, mwaka huu lazima utoke kwa kibanda uingie kwa duka. Kama uko kwa duka, utoke kwa duka uingie kwa jumla ama wholesale. Kama uko na wholesale, lazima wewe ukuwe distributor ama manufacturer. Hatuwezi baki hivyo. Huwezi unganika na Yesu na ukazaa matunda machache, utazaa sana. Bear much fruit. Ndiposa nasema lazima tuunganike na Yesu, ambaye Yesu ndiye mzabibu na sisi ndiyo matawi yake. Lazima tuweze kuzaa tukiwa ndani ya Yesu. Bila Yesu, mpendwa, hata masomo haitaleta. Mimi kwanza nilipoingia katika shule ya upili takriban miaka inayozidi 29 yaliyopita, nilikuwa katika shule miaka about more than 29 years ago, lakini nilikuwa nimejihesabia nikiingia shule ya upili ya kwamba mimi na wenzangu tulikuwa tumejihesabia a clean E stand. E, E, watoto tunasema E for E. Nilikuwa nimejihesabia E mzuri tu mimi na wenzangu, lakini nilipozama na kuunganika zaidi ndani ya Yesu nikagundua kumbe hii ni wale wajaunganika na Yesu. Nikashindwa nitahamaje, nikaambia baba ni connect. Akaniambia hata sikuletei mwalimu. Nilikuwa games time, rafiki mmoja akakuja akaniambia, John, hebu kuja. Nikamwambia nini? Asiwache tucheze ball. Akaniambia acha ujinga, kuja. Nikamwambia sawa, twende. Tukaenda one of our classes, akaingia kwa blackboard akashika chokaa. Ile hesabu ngumu inakuwa section gani? Hiyo yenye umesema. Akanipeleka akaniambia ukipata hesabu hii alama ya hii inaanzia wapi? Hapa mpaka hapa. Ukipata hii moja na hii ya pili, alafu okote kwa zile ingine max 1 2 5, si utatayari utakuwa umefika hata zaidi ya 40. Nikajiona kumbe nilikuwa mjinga. Nikamwambia lakini si ni ngumu. Akaniambia ugumu uko kwa kichwa, toa hiyo, wacha nikuingizie ingine. Yesu akamtumia huyo ndugu. Nikatoka kwenye E nikaanza kupaa, nikipaa juu. Haleluya! Na lazima tuendelee, tukiendelea. Hata sasa hivi ninapoongea na nyinyi, niko kazi ya serikali, lakini masomo bado yanaendelea. Yaani tunaenda mpaka tukute mahali imeandikwa no schooling ahead, hapo ndio tutasimamia. Lakini kama bado tunaendelea, yaani unaenda mpaka mahali imeandikwa pengine hana degree, yani PhD. Kwanza niko na salamu zenu za mtu anaitwa Profesa Mining. Wangapi wanajua Profesa Mining kutoka Kondofa? Amesema niwasalimie. Yaani lazima tuendelee mbele. Tukiwa na Yesu tunazidi kupaa na kupaa na kuzaa nini? Lakini kama hutaki kukaa ndani ya Yesu hautazaa. Utakaa tu, mimi nitang'eng'ana masomo kwanza, Yesu baadaye. Yesu atakuonyesha. Yesu bila masomo, masomo bila Yesu ni masomo bure kabisa. Bure. Ndiposa nasema leo hii lazima tukae ndani ya Yesu. Tusipokaa ndani ya Yesu tunaanza kukauka. Mtu yeyote, tawi lolote lisipoungana na Yesu, kwa jumla litakauka, Litakuwa ni bure kabisa na halitazaa matunda yeyote. Hata wewe ndugu yangu, dada yangu, mwanangu, usipokaa ndani ya Yesu hauwezi kusaidika. Ndiposa nasema leo hii lazima tu ndani ya Yesu, tu connect na Yesu. Hapo imani yetu itaweza kukua, tabia yetu itaweza kukua, na wacha hivyo, hata maisha yetu tunayoishi leo hii yatabadilika. Ni wangapi wanataka kubadili maisha? Kabla hujaweka mkono juu, weka kwa kifua chako, mwambie Yesu, ingia ndani yangu. Na hapo ndipo kubadilika inaanza. Sikia, nataka kukuambia mambo matatu, jinsi ya kushinda mambo matatu ukiwa ndani ya Yesu. Jambo la kwanza tunaita ni peer pressure, ama msongo ama ushawishi wa wanarika. Utashindaje? Wanarika wanataka tuweze kuibia mitihani, wanataka tuweze kugoma pale shuleni, we do some strike and arrest. Je, tutawezaje kupona? Wenzetu wanataka tuweze kuvuta, anakuambia onja kidogo, vuta kidogo. Niko na shule nyingine kule Pwani, ni shule ya malezi ama boarding school. Kijana haendi nje ya shule, lakini anaenda nyuma ya darasa, anafanya mkono hivi, chapati chini zina land kwa mkono moto. Anakuja during tea break ama anapatia watoto chapati tena anapeana free. We wanaume na chapo ui, sijui wa area hii wa huko kwetu kule pwani, jamaa wanakula chapo, anapea wanaume bure, lakini akiamua tu atoke tu hivi ni break na umekula chapo yake na hujui mahali imetoka. Akienda tu hivi kwenye choo pale msalani, wanaume wanamfuata wenye walionja chapo, wanaenda wanafanya bend over. Si mumenipata kitu nasema? Wanafanyiwa bend over. Walipopatikana wanafanyiwa bend over, wakaulizwa ni nini, wakawa hawajui, mpaka walipoombewa ndio wakaconfess, tangu tukule chapo tunaenda tunafanyiwa hivyo na hiyo mwanaume. LGBTQ. Kwa nini? Vitu ambavyo tunaingia sababu ya peer pressure. Unataka kufanana na wengine, wacha nionje, wacha nikule kidogo, wacha nifanye kidogo. Watu wanabadilika, tusije tukapotea tukafanana na watu wa dunia hii. Ndiposa kuishi katika Kristo inatusaidia namna gani? Unaposoma katika Biblia tunaambiwa kwamba lazima usimame kwenye kweli. Unaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 aya yake ya 2, neno la Bwana linasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya ndani ya nia zenu. Be ye not transformed to this world, but be changed inwardly. Lazima tubadilike, tubadilishwe na Yesu. Angalia vile watoto wetu wanavyoharibika. Wanasema kwamba wanafuata jitihada za wenzako, alafu tunaanza kusema Mwalimu David must go. Mwalimu David akusaidia nini? Yeye hata akitoka kwa hii shule anaenda hata anaweza ajiriwa. Hata afutwi, anapigwa transfer na anapewa allowances na anaenda anapatiwa shule kubwa mzuri na bado mshahara iko. Wewe utang'ang'ana hapo, mwanze kusema tumekosa mwalimu wa hisabati, lakini sasa tunakukujia. Unapata? Tunakukujia. Si ulikataa kusoma ukaanza kuandamana. Usiposhikana na Yesu utashikana na polisi, na ukikuja wekwe prison. Mimi ndio nakuwa wa kwanza. Kwanza mimi ni chaplain, so every time unanipata naenda prison kuhubiri na wahubiria waliokataa kukutana na nani? Na Yesu. Uzuri wao ni mmoja. Kuna wale nikiwafuata ndani ya prison wanaenda wanamkubali Yesu, wanatoka wanakuja, tunasaidiana kufanya kazi, lakini si ulipoteza masomo pia, kazi ni kwako. Wengi wanakunywa pombe, wanajifungia manyumba zao, wanakunywa pombe kwa sababu marafiki zao waliwafundisha, kwa sababu hawakuweza kuconnect, kuungana pamoja na Yesu. Wengine wanavuta bangi. Unaona kama sisi kijana amevuta bangi. Bangi sio chakula. Ameona maji kwenye wheelbarrow akafikiria ni nini? Indian Ocean. Anaenda swimming pool. Si anataka kuruka. Angalia mwingine anachota maji, anataka kwenda kuoga. Bangi si chakula. Tuweze kutoka pale, tukimbie kwa Yesu.
Yesu naye atatukaribisha. Angalia mwingine
Curfew ni saa 2. Curfew ni saa 2. Protocol instruction. Curfew ni saa 2.
kwa Kiingereza,
Ni saa 2. Two of
ama wasichana hawakunywi tena, amemaliza form 4. Ogelea kabisa. Wamemaliza form 4 wako nje. Nasema nini? Peer pressure inasababisha mpaka watoto wetu wanaenda kushikana na marafiki wabaya. Hii ni gazeti nilitoa juzi tu. Study attribute sharp rise to teen mothers. Wanasema ati ni COVID iliwafanya wazae. Wazae ama ni marafiki wabaya? Watoto wanakuja shule ni saa 5, saa 6, saa 7 kama saa hizi. Yaani mtoto anakaa, mama yake ako huko anangojea break. Break ikifika anakukimbisha mtoto, unanyonyesha yarudie nyumbani. Lunch time anakuja kwa gate, anakuletea mtoto unyonyeshe. Hii ni sababu tulishikana na marafiki wabaya. Marafiki wabaya ambao wanatufanya mpaka tunaanza kubeba watoto tukiwa bado watoto. Sikia.
Kama umeanza kutembea na wanaume saa hii.
Hapana.
Nauliza utamaliza?
Nitamaliza.
Si kupiga. Wewe utamaliza shule ama utaharibu wasichana yetu?
Bado unaona wanaume tukawafanyia hivyo.
Weka huko. Unataka kutoroka?
Usitoroke, maana hii ndio inayosababisha.
Wewe na
Jambo la pili, tutaepukaje mambo ya social media, zile temptation, zile majaribu zinazotoka kwa social media, tutasaidikaje? Mojawapo ni kama vile pornography, kuona mambo machafu kwenye mitandao. Jambo lingine, kujifananisha na wengine na kujiweka juu. Ndiposa wasichana wetu wanakimbilia watu wa magari, watu wa pesa, ati nataka kufanana na fulani. Naona kila siku fulani yeye anatembea na vitu kubwa kubwa shuleni, hata mimi nataka kutembea nazo. Tafuta zako. Addiction to screen than to books. Watu wanataka tu kuona movie, waone films, waone vitu kwa simu badala ya kung'eng'ana na masomo. Tutasaidikaje? Yesu anatuambia hivi ya kwamba lazima tuweze kuchunga akili zetu. Ni nini unachoweka kwenye akili yako? Angalia vizuri jinsi unavyoenenda. Jaza neno la Mungu katika akili yako. Katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 119 aya yake ya 9, neno lake ni taa ya miguu yetu. Lazima tuweke neno la Mungu lituongoze, sio social media. Neno la Mungu lituongoze. Siku hizi makanisani, hata ukiweza kuangalia saa hizi, badala ya watu wakiwa na Biblia wako na nini? Simu. Kwa sababu simu imekuwa ni yenye kuabudiwa badala ya kumwabudu Mungu kwenye neno lake. Je, nani anatawala maisha yako? Je, ni neno la Mungu linatawala maisha yako ama ni screen? Jiulize wewe binafsi, nini inatawala maisha yako? Jambo la tatu na la mwisho, jinsi ya kuepuka changamoto za maisha ya elimu. Katika elimu kuna watu wanaogopa mitihani. Kuna wale ambao bila kuungana na Yesu wanaogopa mitihani. Wengine wanaogopa mambo yajayo, huenda nikafanya kazi ama nikasoma nikakosa kufanya kazi, nikakuwa kwamba maisha ni ngumu, heri ku drop out. Hapana, Yesu anakupa suluhisho leo hii. Wengine wanajaribu kushindana ushindani mkubwa kwenye darasa, lakini hawawezi. Yesu anakupa suluhisho leo hii ya kwamba yeye peke yake, yeye ndiye anaweza kukupa amani. Kumwamini Mungu, yeye anakutengenezea mpaka siku za usoni. Kuna watu hapa Mungu amewatengenezea magari, hamuoni. Amekupatia ofisi kubwa, hauoni. Anangoja ile siku naungana na yeye, ukimaliza masomo haya na shule ya ukishaenda mpaka chuo kikuu, anakupatia kazi yako na gari yako na nyumba kubwa. Lakini kuna wengine wanataka kukata shortcut. Hakuna shortcut, ngoje Mungu naye atakusuluhishia. Kwa sababu gani? Wafilipi 4 aya yake ya 13, neno la Bwana linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. I can do all things through Christ who strengthens me. Mtegemee Yesu, ungana na yeye na unafaulu katika mitihani.
Sasa kumbe pia uko Daru. Hey, sasa Sasa tukifika pale, wewe sema tuko hapa nje tujasubmit assignment, tunataka kurevise tupite, si ndio?
Ndio.
Ah, usoma ulipata ngapi?
5%.
Ah, mimi nilipata 6%. Hiyo hatuwezi chapwa.
Wewe Kena, hebu kuja hapa. What are you doing outside here? Mbona uko kwa class?
Mwalimu was with man.
Man Steve mgani na Steve si ndio yule ako kwa class?
Sasa I hope you have understood what I've just said there.
And why have you not submitted your assignment?
Mwalimu, also Man Steve has not submitted.
You depend on Man Steve to submit?
Mwalimu, here is my assignment.
And what did you get in your last assignment?
Mwalimu had 6. Man Steve in fact had 5. I was the top.
Who told you Man Steve had 5? Man Steve had 75%. Man Steve, come and pick your paper.
Seven, seven.
75%. Go and receive your award.
Thank you, Mwalimu.
Na wewe?
Man Steve.
You can go, Man Steve. Let me deal with this one.
Kwa hivyo lazima tuungane na Yesu na atatuwezesha mambo yote. Baada ya kusema hayo, tutaunganika na Yesu kivipi? Jambo la kwanza, tunaunganika kwa Yesu kwa njia ya maombi. Tuwe ni watu wenye kuomba. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 aya ya 17 inasema ombeni bila kukoma, pray without ceasing. Ukimaliza kuomba ujue umebakisha ombi lingine moja. When you finish praying, remember you still have one more prayer. So kuna siku itaisha? Hapana. Wacha kuomba kama dawa. Unajua dawa unaambiwa 1 time is 3. Moja moja asubuhi saa 6 jioni. Unapata mtoto anaombea chakula. Tena hata siku hizi hatuombi, tuna command Mungu. God bless this food in Jesus name. Hiyo si maombi, hiyo ni kucommand. Na kuna wengine wanakumbuka tu ya kuomba ya kuamka na kuomba ya kulala. Na kuna wale wakumbuka hizo zote, wanapopanda gari ati tunaenda wanakwaya, tunaenda Baraton. Ndio unasikia watu wanasema ongeza, ongeza. Mungu tunaomba ukuwe dereva wa hii gari. Ujinga hiyo. Nikiwa kwa hiyo gari naambia dereva shuka, tuko na dereva mpya anaitwa Yesu, shuka. Saa zingine tujifundishe kuomba, tusianze kukopi vitu. Ati Mungu ninakwenda kulala, tuma malaika wako Gabrieli na Mikaeli, tuma seraphims na yaani Mungu angesikiza maombi mengine hata wewe mwenyewe ungekimbia. Asio umeenda kuomba, mwambie Mungu tuma maserafi na makerubi wakuje wanilinde ninapolala, alafu Mungu ajibu hiyo maombi. Usitukie tu unaposema kwa jina la Yesu amen, usitukie tu kiumbe kimelala. Biblia inaniambia makerubi wako na kwato kama za ng'ombe, sura kama ya simba, sijui mikono kama ya mwanadamu. Si ndio inasema katika Ezekieli, mtu kama huyo ulangi, wewe kwa jina la Yesu na kushindwa, shindwa kwa jina la Yesu. Akwambie Yesu ule unaniambia ashindwe ndiye amenituma. Si utafaint. So vitu zingine tu tuwe tukijua sisi ya kuomba. Tuishi maisha ya kuomba, tuanze kuomba tukuwe na kila wakati tunapoomba, sio simu. Connect with Jesus personally, not connecting with your phone. Jambo la pili, lazima uweze kuomba, sio siku moja, sio tu kwa exam. Omba kila wakati. Omba asubuhi, omba saa 2, saa 3, saa 4. Na si lazima ukuje ati ni lazima nipige magoti. Father in Jesus name. Unapotembea omba, unaposafiri omba, uko juu ya boda boda una overtake, mzee unaendesha gari unapiga kona, omba. Kila jambo unalima, Baba ninakushukuru kwa sababu ya mvua imenyesha, na unaendelea kuomba. Si lazima utaje maneno, omba kila wakati, kila saa. Jambo la pili, soma neno la Mungu. Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, mkihimizana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkimwimbia Mungu mioyoni mwenu. Let the word of Christ dwell in you richly, admonishing. Napenda hapo sana. Admonishing and teaching one another in wisdom. Lazima tujaze utajiri wa neno la Mungu. Mimi hata leo ukifunika Biblia, uniambia hakuna Biblia, hubiri any topic, nitahubiri. Nataka nijaze neno la Mungu ndani ya maisha yangu ili niongoze, ili niadhibishe. Chukua kila wakati kabla ya masomo yako ya mwanafunzi, dakika 10 mpaka 15 kabla ya Somo asubuhi, anza na Yesu. Anza vyote na Yesu, kila kunapokucha, mweleze hitaji lako lote. Anza vyote na Yesu. Jaza neno la Mungu katika maisha yako kila wakati, neno la Mungu ulitafakari. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kuwa na uhusiano. Nenda kanisani, nenda kwa ibada. Ukisikia kuna lunch hour fellowship, ingia pale. Ndiposa mimi sidharau mtu yeyote aliye na huduma ya Yesu. Nikisikia YCS wako mahali, naungana nao. Nikisikia CU wako mahali, naungana nao. Nikisikia SDA wako mahali, naungana nao. Mpaka saa hii katika Kericho nzima, ninamaanisha Kericho County, nimezunguka na watu wa makanisa tofauti nikihubiria askari. Maana moyo wangu ulinivuta, kuna watu hawahubiriwi, wanaachwa kando, ambao ni maaskari wetu, askari wa vitengo vyote. Hata wakati katika 2024 wakati kulikuwa na mashujaa, inaitwa mashujaa, wakati walikuja Kericho, nilikuwa naenda parade, wamejaa askari wengi, naenda nawaombea. Nasema nini? Lazima tuwe na fellowship. Tafuta Wakristo, muungane pamoja, kaa katika mikutano ya vijana, enenda katika mikutano hizo, na Mungu atakuwa ni mwenye kutengeneza maisha yako. Lakini ukianza kusema oh, mimi peke yangu, wewe peke yako, hata wakale watakuambia kuni moja haiwezi ivisha ugali, lazima uweke kuni kadhaa uweze kuchochea, ndio ugali wako unaenda kuiva. Ndugu zangu na dada zangu, naelekea tamati, lakini nauliza swali hii: je, maisha yako umeunganika na Yesu? Katika maisha yako unapoishi na Yesu, unapata baraka shuleni, unapata baraka ndani ya familia yenu, unapata baraka hata kijiji chako. Utakuwa ni wewe mtu wa maana sana, na utaweza kuwa ni mtu mwenye faida nyingi. Ndiposa dada yetu Ellen G. White katika kitabu kinaitwa Christian Service ukurasa wa 262 akasema hivi: sio kwa uwezo wetu na kila ambacho tuko nacho kitakachotuletea kufaulu katika maisha. Kama sio masomo na nini, ni nini itatufanya tufaulu? Akasema hivi, ni kile ambacho Bwana ametenda kwa ajili yetu. Yaani kile Mungu ametenda kwa ajili yako ndio kitakufanya uweze kufaulu katika maisha. Ndiposa nasema hivi, abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yesu ananisihi, Yesu anakusihi tuweze kuishi ndani yake. Ni wangapi adhuhuri ya leo wanasema mimi niko tayari kuungana na Yesu? Usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako kama unataka kuunganika na Yesu. Tutaimba wimbo mmoja wa Kiingereza kisha nitaweza kuomba. Wimbo kwa Kiingereza, My hope is built on nothing less. Hii inakaa kama wimbo ya namba 69 kwa nyimbo za Kikristo. Cha kutumaini sina, inaimba hivyo. So imba pamoja nami kisha nitaomba. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. We are praying, tunaomba. Abba, Father, in the mighty name of Jesus, we want to connect with you. We want to live in you and you in us. Father, we cannot connect to the worldliness. We cannot connect to the politicians. We cannot connect to our families, but we need to connect with you. And all the rest is just but sand. Father, we want to build our another firm foundation, which is the solid rock of Jesus, because all other ground is sinking Son, we desire to connect with you as children, as students, as youth, and as the families. Connect with us, Lord, this day. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Mungu